Hello. Karibu sana katika channel yangu ambayo huwa naongelea kila siku mambo yanayotuhusu sisi watu weusi na bara la Afrika kwa ujumla. Hii channel kwa kweli nimeianzisha kwa sababu mimi mwenyewe napenda kuongea na watu. Napenda kuongea na watu, lakini ukiangalia nchi za watu hizi tulizopo, kila mmoja yuko na mishemishe zake, anakwenda hapa anakuja hapa, siku yako wewe uko off, huyu mwingine hayupo off. Kwa hiyo muda wa kuweza kukaa pamoja na kuongea nini kinachoendelea inakuwa ni mgumu. Kwa hiyo mimi nimeamua kuanzisha channel hii ambayo mtu yoyote popote alipo anaweza kanisikiliza na akaweza kupata mawili matatu manne ambayo yanafaa kwa ajili yetu sisi wote wa Tanzania na wa Afrika kwa ujumla. Kwa siku ya leo kuna kitu nataka kuongelea kwanza, nchi hii ya bara la Amerika. Hii ni nchi moja nzuri sana. Ni nchi nzuri sana, nchi iliyoumbwa ina mambo yote na sifa zote za kuwa nchi ya kwanza. Narudia tena, Amerika ni nchi moja nzuri sana iliyoumbwa na inayofaa kuwa na sifa ya kuwa dunia ya kwanza. Lakini watu wengi waliopo hapa Amerika, watu wengi waliokuja, niliogundua waliokuja bara hili la Amerika, wengi tumetoka kwenye nchi ambazo zina utapiamlo, nchi zenye shida. Tumeingia hapa, tunataka zile shida tulizotoka nazo huko tulikotoka ziendelezwe hata hapa. Wengi waliopo hapa Amerika, naweza nikafikiria kwamba asilimia kubwa sana, kwa asilimia zaidi ya nusu ni wahamiaji na wametoka nchi za ulimwengu wa tatu. Na hawa watu sio, ninaposema ulimwengu wa tatu sio bara la Afrika tu, mpaka bara lote la Asia na mna Europe. Hawa watu wote ambao tumeingia nchi hii tumetoka kwenye shida, kwenye tabu, kwenye kulipwa vihela vya njaa vya madafu, alafu tumeingia nchi hii tunataka ule utumwa tuliotoka nao huko kwetu tuuendeleze hapa. Hicho ndicho kinachopelekea Amerika ionekane ni nchi yenye shida, yenye machuki, ionekane ni nchi yenye watu kujikweza, ionekane ni nchi wote wanaojikweza ni watu ambao wamekuwa ni watu wa chini kabisa, walikuwa watu wa chini. Sasa umefika hapa wanataka kujionyesha kwamba yeye ni nani, wakati ukweli kwamba wewe ni binadamu kama binadamu wengine. Yani hata uweje, yani unabaki kuwa binadamu na utakuwa binadamu na utaendelea kuwa binadamu mpaka unakufa. Kwa hiyo swala la kujikweza hilo life, na hii huko kujikweza ndo kunakoipelekea nchi hii nzuri sana ionekane ni mbaya, kumbe sio mbaya. Amerika ni nchi nzuri sana, ila kuna washenzi wachache sana. Mfano, unapofika hapa Amerika utakutana na baadhi ya watu, hata kama ni Mtanzania na Mswahili mwenzio, anakwambia naomba mtu kama, jamani, kuna mtu yote anamjua Mtanzania aliyefika ni mgeni sasa hivi hana kazi, nimpatie kazi. Kwa nini? Kwanza angalia, amesema mtu ambaye amefika kutoka Tanzania hana kazi ili ampatie kazi. Yaani mtu mgeni ambaye hana kazi. Kwa nini anatafuta mtu ambaye hana kazi? Hakuna na sijaona ambaye anaweza kakulipa Mtanzania ambaye anaweza akakuajiri Mtanzania na akakulipa hela nzuri. Sijaona bado. Narudia tena. Kama yupo Mtanzania atakaye kuajiri na kukulipa hela nzuri kwa sababu ni Mtanzania mwenzako, sijaona bado. Wapo, lakini mimi sijaona. Wapo, ila mimi bado sijaona. Wengi ambao naongelea hapa nina ushahidi nao. Akikupa ajira Mtanzania atazitafsiri, atazibadilisha hizo pesa kwa hela ya Kitanzania. Kumbuka ni Ulaya, lakini anakupigia mahesabu ya hela ya Tanzania. Anakuambia nitakuwa nakupa kwa mwezi dola 400. Hujui hiyo ni milioni 1, kama karibu milioni 1 hiyo. Yaani wewe upo Ulaya anataka kukupa dola 400, alafu anakuambia hiyo ni karibu milioni 1 hiyo. Kibongo bongo. Kwa hiyo wewe shukuru nimekupa kazi. Kwa nini anatafuta mtu ambaye kaja na hana kazi, ambaye hajaijua Amerika, alafu aanze kumlipa dola milioni 400? Kwa nini tunafanyiana hivyo? Kwa nini tunafanyiana hivyo?
Kama una uwezo, huna uwezo, lakini sio kwamba umpatie mtu kazi alafu ukamlipa dola 400 ukasema unamsaidia. Huo ni unafiki na ni uzandiki. Uwezo wa kuajiri mtu huna, basi kaa. Kama unataka kusaidia mtu, saidia mtu, lakini swala kwamba unampa kazi afanye kazi alafu mlipe dola 400 kwa mwezi, baadaye uanze kulingalinga mtaani kwamba umesaidia watu, kitu ambacho sio kweli. Hilo ni swala moja ambalo tunalo wengi sana sisi wa Tanzania. Lipo hili swala lipo. Kuulizana kwamba natafuta mtu ambaye ametoka Tanzania sasa hivi hana kazi, nimpatie kazi alafu kamlipa dola 400, ukimlipa sana dola 500 kwa mwezi, sio kwa wiki. Dola 400 kwa wiki hiyo nisingesema hapa. Mtu anataka kukupa dola 400 au 500 kwa mwezi kwa siku 30. Mtanzania anataka kulipa dola 500 kwa siku 30, siku 30. Siku 30 anataka kukulipa. Kwa nini umekuja hapa? Siku 30. Ni ushenzi. Inabidi uachwe. Tumekutana, unataka kujua mimi nina muda gani hapa Amerika? Nimekuja lini? Kuja kwangu lini nimekuja kuna kuhusu nini? Hata kama nina mwaka mmoja. Haya maswali yote yanayoulizwa kwamba umekuja lini, una muda gani hapa, lengo ni kutaka kujua kwamba yeye anaelewa sana kuliko wewe. Yeye anajua, yupo muda mrefu, anajua zaidi kuliko wewe. Yaani ni ule umimi umimi tu. Kuna mwingine anauliza tu anataka kujua, lakini wengi wanauliza anataka kujua kwamba kumbe ndio umekuja uko fresh, kwamba anataka yeye atakufundisha hii nchi iko vipi. Anataka yeye atakufundisha kwamba nchi inaendaje. Hizo tabia tunazo, ni mbaya sana, ambazo hazifai. Wengi tunatakiwa tubadilike. Mapenzi ya kweli ambayo tunatakiwa tuyaonyeshe, kama kweli wewe unawapenda Watanzania wenzako, wape ajira, wape kazi, walipe vizuri, walipe vizuri. Angalia nchi za wenzetu na wenzetu pia. Maana hatuwezi kuwa tunapiga makelele hapa kwamba tunataka tuibadilishe Tanzania wakati sisi wenyewe tulioko hapa tunaombeana ubaya, tunaombeana uchafu, tunafanyiana uhujuma. Leo hii tunalia na CCM wakati sisi wenyewe tunatenda matendo ambayo ni mabaya zaidi ya CCM hapa hapa huku huku wenyewe tulioko. Tunafanya mambo mabaya ambayo hayafai wenyewe kwa wenyewe, kuombeana mabaya, machuki, chuki ipo chuki. Kama kuna Watanzania ambao wapo hapa wamefanikiwa kupitia mgongo wa Watanzania, sijui. Lakini naweza nikakwambia kuna wazungu wamefanikiwa kwa sababu ya wazungu wenzao. Kuna Wawest wamefanikiwa kwa sababu ya Wawest wenzao. Kuna Wachina wamefanikiwa kwa sababu ya Wachina wenzao. Kuna Wahindi wamefanikiwa kwa sababu ya Wahindi wenzao. Kuna Wayahudi wamefanikiwa kwa sababu ya Wayahudi wenzao. Kuna Wakenya wamefaidika na wanatajirika kwa sababu ya Wakenya wenzao. Watanzania waliotajirika kwa sababu ya Watanzania wenzao wako wapi? Tunao Watanzania hapa ni madokta, ni mainjinia, wana mikazi mingi tu. Wapi alipomgawia Mtanzania mwenzake na akampa fungu ambalo ni kweli limenona kwamba huyu Mtanzania atakuwa anakula, ataishi maisha mazuri? Yuko wapi Mtanzania huyo? Wapo, lakini wako wapi? Wako wapi? Tunaona tu wanavaa manguo ya bei kali nini, wako juu nini, wanamaendesha migari mikubwa. Wapo Watanzania wana migari mikubwa, wana pesa, lakini nataka kuona Watanzania ambao wanafaidika na huo Utanzania wako, wanafaidika na huo uzalendo wako hapa, kabla tujavuka hata kwenda Tanzania na kuanza kuwakemea Watanzania walioko huko kwa mabaya wanayoyafanya dhidi ya Watanzania wenzao. Tuanze sisi hapa kwanza. Kwa hiyo tuna tatizo hilo. Upande wangu mimi pia sijitoi, mimi mwenyewe nina matatizo. Kwa hiyo hilo ni moja ya udhaifu ambao mimi pia nimo katika haya nayo yasema. Sisemi kwamba ni Watanzania tu baadhi, mimi pia nimo. Hili ni tatizo ambalo mimi mwenyewe ninalo na ninaliona ni kero na halifai. Ninaliona ni kero na ninatakiwa libadilishwe. Nianze nalo mimi mwenyewe kwanza, Afu liende kwa wengine wenzangu. Hili tatizo tunalo na lipo. Shukrani kwa wale ambao wazuri wachache, wapo wazuri wachache sana. Ninaposema hivi simaanishi kwamba wote tuko ni wabaya, tuko hivyo. Wapo wale Watanzania wazuri wachache sana. Nyie na uzuri wenu, msife moyo na hii video yangu, na haijawalenga nyinyi. Wale ambao ni wabaya, tubadilike, tupate funzo na somo katika hii video. Hii video lengo langu ni kukuelimisha, lengo langu ni kujaribu kutuleta pamoja, lengo langu ni kutaka kujua nini kinachotufanya tuendelee kuwa watu wa chini, kwa sababu kama unaona mweusi mwenzio anateseka, wewe unakula vilivyonona kwenye meza ukazani haikugusi. Kama hiyo haikugusi, bado hujabadilika, bado akili zako haziko sawa. Mimi ni mmojawapo, nilikuwa na tatizo hilo. Naomba Mungu anibadilishe niweze kuheshimu na kujitoa dhidi ya Watanzania. Na ninapenda kuona Watanzania tukiwa pamoja, napenda kuona Watanzania tukiwa kitu kimoja, napenda kuona Watanzania tukisonga mbele. Kama yule ambaye amekereka na nilichokiongea, pole, lakini dhamira yangu haikuwa hiyo. Na wote ambao tuna tabia ya kuwaita watu ambao wana matatizo ndo tuwaweke ili tuweze kuendeleza matatizo yao yaendelee na iwe ndio faida yetu sisi. Unajua advantage, mtu anachukulia advantage. Wale wote ambao wana tabia ya kuchukulia advantage ya matatizo ya mtu mwingine ili yeye ndo anufaike nayo, inakuhusu, inakuhusu, inabidi ubadilike. Asanteni kwa kunisikiliza. Ni mimi Rogers Mwarumogo. Aya.